Na watangazia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mnyama, na ndio maana tukasema ni ubaya ubwela. Imani yetu ni kwamba tuna timu nzuri ambayo ina uwezo mkubwa wa kutusaidia na kutuvusha kuchukua ubingwa. Ni ngumu kwa sababu ushindani ni mgumu. Nimetazama ligi kuna Singida Black Stars anafanya vizuri, kuna nani wale sijui Tabora na wenyewe wanafanya vizuri na wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri siku zote. Kwa hiyo ni ngumu, lakini lazima tuweke malengo ya kwamba mwaka huu tunahitaji kuchukua ubingwa na tutapambana kupigania ubingwa insha Allah.
Lile jina lipo.
Litakwisha rasmi.
Semaji, kuna namna siku uliwahi kuona kama umeongea sana kabla ya mechi kutokana na matokeo yaliyotokea baada ya mechi? Maana kuna muda mashabiki na wapinzani wanasema aliwafunza msemaji wenu kwa kuongea sana kabla ya mechi. Kuna mechi ambayo ilitokea ukaona matokeo yametoka vibaya, ukaona
Ukiona matokeo yametoka vibaya, maana yake ni kwamba siku hiyo hatukuwa vizuri kwenye dakika 90. Haina uhusiano na kuongea, haina uhusiano na kufanya kitu chochote kile. Kuna wakati tunashinda, sio kwa sababu fulani kaongea tutashinda, sio kwa sababu nimeongea tutashinda, ni kwa sababu tumeshinda, tulikuwa bora siku hiyo. Na kuna siku tunafungwa ama tunapata sare, sio kwa sababu nimeshaongea tutafanya kitu gani. Tunapoteza, tunafungwa, tunafanyaje? Ni kwa sababu mpinzani alikuwa bora siku. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote. Kupoteza matokeo yote ya uwanjani hayana chochote cha kufanya na matokeo na mambo ama mazungumzo ya nje kabla ya mechi.
Kauli ya kusema kwamba jamani,
Msaidieni mama ameishiwa.
Kuna ile namna baada ya kile ambacho kimetokea au unakuta wapinzani wamesema sana, wewe huwa inakutoa kwenye reli kusema labda mechi hii nipunguze kuongea, sababu kuna tukio pia ambalo liliwahi kutokea kabla ya hapo. Kuna mtu ambaye aliongea akasema bwana yule alisema wachezaji wetu wapo hivyo akapata nguvu zaidi ya kupambana. Wewe huwa inakuja kusema pengine kweli, sababu wapinzani upande wa pili wamezungumza kwamba aliongea sana ndo aliyowaponza.
Amna kitu kama hicho kaka. Nishakuelezea hapo. Kupo
Kauli ya jeshi la mtu mmoja hii unaipokeaje? Mimi nimekuwa muumini sana kupitia comment za watu. Mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba Ahmed Ally jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja. Hii pia unaipokeaje?
ya ni kweli tayari eh? Latifa anauliza maswali mengi sana. Kiuhalisia kwanza sio jeshi la mtu mmoja. Kiuhalisia ninao wasaidizi wengi sana ambao wananisaidia kutimiza majukumu yangu kwenye idara, na ndio ambao kwa namna moja ama nyingine wananipa nguvu, ujasiri na ubora wa kuendelea kufanya vizuri. Tofauti ya Simba na vilabu vingine, Simba sio kila mtu mwongeaji. Simba Sports Club mwongeaji ni mimi tu. Wengine wote huko chini watafanya kazi za kuandaa mipango na vitu kama hivyo. Sasa vilabu vingine wote kambale, kila mtu ana ndevu, kila mtu anaonekana beberu. Ndio maana inaonekana kama wote hao wanashindana na mashine ya Ahmed Ally. Lakini kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia na ndio ambao wananipa ubora huu ambao niko nao. Niko na kina Chiko, kina Tobi, kina Rabi, kina Mringo, kina Blanco, wote hawa tunakaa, tunasabana tunakwenda namna gani, lakini mimi ndio mbeba mabomu sasa na kuingia nayo mbele ya waandishi wa habari ama mbele ya wanasimba. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia, lakini tofauti yetu sisi na hao wengine, sisi kwetu kuna nidhamu. Nani azungumze, nani aandike kitu gani kwenye mtandao wake wa kijamii. Sio mnaishi tu kama kumbikumbi, huyu karuke kula, huyu karuke kula, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Matokeo yake ndio yanakuja kuonekana kwamba wale wako wengi, huyu yuko peke yake, alafu anawazidi.
Ina maana hata misimu ambayo.